إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni enyi waja wa Allah, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee linaloweza kunifanya mimi na nyinyi kuipata salama katika maisha haya ya duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, Muislamu yoyote hawezi kuziepuka nakama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka awe na iman. Na ndio maana utaona aya nyingi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, hasemi ya ayyuhal muslimun. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha iman ndiyo inayoweza kumuokoa Muislamu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunayoyapata ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusri, ninaapa kuwapia wakati, hakika mwanadamu yumo khasarani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia ismul jinsi, na inapotumika ismul jinsi inakuwa ni lafdhun am, ni tamko lenye kukusanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yumo khasarani, kila mwanadamu alikuwa anaingia katika lafdhi hii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele yake akavua kwa kutumia adatul istithna, Akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Akasema isipokuwa wale walioamini, lakini ikawa kuamini peke yake hakutoshi mpaka imani ithibitishwe kwa matendo. Ndio akasema waamilu salihat, na wakafanya matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subira. Hivyo basi, kwa mafundisho ya sura hii, imani itakayomsaidia mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile imani inayothibitishwa na matendo. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema illa alladhina amanu, alipotaja kilma cha iman, maneno yaliyofuatia wa amilu salihat, na wakafanya mambo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subira. Hii haimaanishi kuhusiana kufanya haki na kuhusiana kufanya subira sio katika matendo mema, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kwa kuyahusisha kulingana na umuhimu wake. Sura hii ina mafundisho mengi mazito makubwa. Lau kama tutaanza kuidadavua sura hii kwa wakati namna ulivyomfinyu, hatuwezi kuimaliza. Na ndiyo maana Imamu Shafi'i rahimahullah alipokuwa akifafanua sura hii na kufuatilia siri zilizojificha katika sura hii, akasema lau ma anzala Allahu ala hadhihi al-umma illa hadhihi sura lakafatuhum, lau Mwenyezi Mungu asingeteremsha kwa umma huu isipokuwa sura hii ingeliwatosha. Hivyo basi lazima tuelewe, imani yoyote ambayo haithibitishwi kwa matendo mema, imani hiyo haiwezi kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili imani yako iwe ni yenye kuthibitishwa na matendo mema, lazima uonje ladha ya imani. Mtu ambaye anaweza kuithibitisha imani yake kwa matendo ni yule aliyeonja ladha ya imani. Kuonja ladha ya imani kuko vipi? Wanawazuoni wakasema istildhadhu taati, ni pale mtu atakapoona raha, atakapoona ladha pale anapoziendea ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona wewe unapata raha, unapata ladha pale unapofanya ibada, basi wewe umeonja ladha ya imani. Lakini ukijifanyia tathmini ukagundua kwamba ukifika wakati wa sala wewe unakirihika, unachukia, unaona tabu. Kinafika kipindi cha kutakiwa kufunga, wewe unaona adhabu. Linapozungumzwa neno la kutoa sadaka unachukia. Ina maana wewe huna ladha ya imani, huna ladha katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwako wewe ni vigumu kuithibitisha imani yako kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Na kama utashindwa kuithibitisha imani yako kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema, huwezi kuepukana na hasara aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii aliposema, wal asri innal insana lafi khusr. Lakini tumefundishwa katika dini yetu ya Kiislamu namna ya kuifanya imani yako iwe na ladha ili uweze kuziendea taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kupata ladha ya iman mpaka pale utakapoamini qadari. Na jambo la kuamini qadari kwetu sisi limekuwa ni zito, na wengi jambo hili linawapiga chenga, lakini huwezi kuonja ladha ya iman Mpaka pale utakapoamini qadari. Na kuamini qadari ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Sasa ili upate ladha ya imani lazima uamini qadari. Nitakupeni kisa cha sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayefahamika kwa jina la Walid, na huyu Walidi baba yake ni Ubada, Ubada ibn Samit. Yeye ni sahaba na mwanawe ni sahaba. Wakati Ubada anaumwa, mwanawe Walidi anahadisia, anasema dakhaltu ala Ubada wa huwa maridh, niliingia ndani kwa baba yangu Ubada na hali ya kuwa yeye alikuwa ni mgonjwa. Atakhayalu fihi almauta, nilipomtazama baba yangu nikaona kuna alama za kifo, yani kana kwamba alikuwa anaelekea katika sakratul maut. Nilipomuona baba yangu katika hali hiyo, nikamwambia ya abatahu ausini, ewe baba yangu naomba uniusie. Nilipomwambia hivyo, faqala, akasema ajlisuni, nikalisheni. Falamma ajlasuhu, pindi walipomkalisha, faqala ya bunayya, akasema ewe mwanangu, innaka lam tut'imil imana, hakika wewe huwezi kuonja ladha ya iman, walam tablughu haqqa haqiqata alilmi billahi, na hauwezi kuifikia haki ya ukweli wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tu'mina bilqadari, mpaka utakapoamini qadari. Mahallu shahidi, walam tablughu haqqa haqiqata alilmi billah, huwezi kuifikia haki ya ukweli wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuonja ladha ya iman hatta tu'mina bilqadari, mpaka utakapoamini qadari. Mtoto akamuuliza baba yake akamwambia, wa kaifa li an a'lama ma khairul qadari wa sharruhu, hivi mimi ninawezaje kuijua kheri iliyoko kwenye qadari na shari iliyoko kwenye qadari ili niweze kuamini? Baba yake akamwambia, an ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, ni pale utakapotambua ya kwamba lile lililokusibu halikuwa ni lenye kukukosa na lile lililokukosa halikuwa ni lenye kukusibu. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema hakika mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala alqalama, hakika cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba vitu vyote, cha kwanza alichokiumba ni kalamu. Thumma qala lahu uktub, kisha akaiambia ile kalamu andika. Fajara fi tilka saa bima huwa kainu ila yaumi alqiyama, yakapita katika saa ile ile mambo ambayo yatatendeka hapa ulimwenguni mpaka siku ya Kiyama. Ya bunayya in mutta walasta ala dhalika dakhalta an-nar, ewe mwanangu ukifa na hali ya kuwa hauko katika kuliamini hilo, moja kwa moja utaingia motoni. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa qabla an yakhluqa kulla shay'in, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amekadiria mambo yote haya kabla ya kuumba kila kitu na kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Kwa mambo yote katika ulimwengu huu yanajiri kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unapopatwa na kheri, iwe ni neema katika biashara, iwe ni neema katika cheo, iwe ni neema katika mali, ikikufika neema hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuwa amekadiria. Lakini vile vile ukifikwa na mtihani wa aina yoyote, iwe ni katika familia yako, iwe ni katika biashara zako, iwe ni katika cheo chako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria. Na neema yoyote inayokufika wewe baada ya kuwa umeweka mipangilio yako sawa sawa, jua kwamba mipango yako wewe imeafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio ujanja. Baada ya kutoa utangulizi huu, ndugu zangu katika imani, hivi sasa tunaelekea katika kumchagua rais atakayeshika utawala wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunaelekea kuwachagua wabunge na kuwachagua madiwani. Nimeanza na utangulizi huu kwa sababu kuna baadhi ya ishara na alama zimeanza kujitokeza zinazoonyesha uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Leo hii tunafanya ibada zetu kama hizi kwa amani na utulivu. Tunafanya makongamano yanayohusiana na dini kwa amani na utulivu. Twafanya maulidi zetu kwa amani na utulivu. Lakini amani ikivunjika, ikavurugika, hatuwezi kuyafanya hayo tunayoyafanya. Sasa kumeanza kujitokeza maneno katika mitandao ya kijamii, lakini yameanza kujitokeza maneno pia kwa baadhi ya wanaharakati kudai maandamano Oktoba 29. Na kwa namna inavyoonekana maandamano haya hayatokuwa ya amani, japokuwa wao wanadai kwamba kuandamana ni haki ya kisheria kwa Mtanzania, lakini tunaambiwa na watu wa mantiki, lisanul hali afsahu min lisanil maqal, ulimi wa matendo unakubalika zaidi na ni mfasaha zaidi kuliko ulimi wa maneno. Namna matendo yao yanavyojidhihirisha na wakati mwingine hutamka kwa maneno yao, inaonyesha wazi wazi ya kwamba maandamano haya hayatokuwa ni ya amani. Na kwa nini wasichague wakati mwingine isipokuwa ni wakati ambao raia siku hiyo wanakwenda kuchagua, wanakwenda kupiga kura? Hii ni kutaka kuvunja amani, ni kutaka kuvuruga amani katika nchi yetu, na wanafanya hivyo kwa sababu ya uchu wa madaraka. Na ndiyo maana tunachukua fursa hii kukujulisheni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayegawa mamlaka, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita. Ndiyo aliyekadiria nani atakayekuwa mbunge na nani atakayekuwa diwani. Sasa ikiwa umepambania nafasi hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ukaipata, basi jua kwamba mipango yako imeafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Ubada ibn Samit akamwambia mwanawe, ili wewe uwe na ladha ya imani ni pale utakapoamini anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka. Ni pale utakapoamini lile lililokupata halikuwa ni lenye kukukosa na lile lililokukosa halikuwa ni lenye kukupata. Ukiamini hivi huwezi kuhamanika na kutaka kuvuruga amani ya nchi. Ndugu zangu katika imani, kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliandika mambo yote yatakayotendeka katika dunia hii, na kalamu ile iliandika kwa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayajua yale ambayo hayajatendeka lakini yatakuja kutendeka. Kwa kila kinachojiri katika ulimwengu huu ni katika makadiri la, ni katika kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi wa qabla an yakhluqa kulla shay'in. Alikadiria mambo kabla ya kuumba mbingu na ardhi na kabla ya kuumba kila kitu. Yeye ndiye aliyekadiria.
atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza katika nchi hii ni Mwalimu Nyerere. Allah ndiye aliyekadiria. Lakini yeye ndiye aliyekadiria atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili atakuwa ni Mzee Mwinyi, na ndivyo alivyokadiria rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa tatu atakuwa ni Mzee Mkapa, na akakadiria rais wa awamu ya nne ni Kikwete, na rais wa awamu ya tano ni John Pombe Magufuli. Lakini Allah aliandika kabla an yakhluqa samawati wal ardi wa kabla an yakhluqa kulla shay'in, kabla ya kuumba mbingu na ardhi na kabla ya kuumba kila kitu, kwamba Rais John Pombe Magufuli atatawala kwa muda wa miaka 6 na atakufa. Na kwa sababu Allah ndiye aliyeandika, makamu wa rais wa wakati huo atakuwa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ndiyo atakayeshika urais kwa muda wa miaka 4. Sasa ukishalijua hilo ndugu yangu katika imani, huwezi kuhamanika na huwezi kuingia katika mtego wa kutaka kuvuruga amani. Sisi Waislamu tunaamrishwa tuamini qadari, na pale utakapoiamini qadari ndio utakuwa umeonja ladha ya imani. Ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu na tumepewa jukumu la al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kazi ya kuamrisha wema na kukataza uovu. Na hii ndio imepelekea sisi tuwe ni khaira umma, umma uliokuwa bora. Kwa lazima hili tuliseme na tuwatanabahishe Waislamu wasije wakaingia katika mtego wa kuandamana, kwa sababu maandamano haya hayana kheri. Dalili zinajionyesha wazi kwamba ni maandamano ya kuvuruga amani. Na wewe mtoto wa Kiislamu ukitoka ukaandamana siku hiyo na ikawa ni sababu ya wewe kuuawa, kwa sababu jeshi limekwisha jipanga, lazima lihakikishe kwamba amani inatawala katika nchi hii. Sasa wewe unaweza ukaandamana ukaingia katika mkumbo wa wale wanaoandamana hali ya kuwa wameshika silaha. Silaha ni silaha tu, hata kama utashika jiwe. Sasa ikatokea ukauawa katika maandamano hayo, na wewe ni Muislamu, basi unakuwa umekufa kifo cha kijahilia. Kifo cha kijahilia ni kifo gani? Wanawazuoni wanatuambia aljahiliya ibaratu anil kufri bimanhaji llahi wa rasulihi. Ujahilia ni ibara inayotokana na ukafiri kwa mwenendo wa Qur'ani na Sunna, namna ilivyoeleza Qur'ani na Sunna. Yani mtu anapokufa kifo cha kijahilia ni kana kwamba amekufa akiwa kafiri. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwatanabahisha Waislamu wasijitokeze siku hiyo kwa ajili ya kuandamana, na kama watatoka basi watoke kwa lengo la kwenda kuchagua. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya, innahu waliyu tawfiq. Allahumma ighfir li, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni katika hutuba ya pili, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi qaddara almaqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa qabla an yakhluqa kulla shay. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria mambo yote haya kabla hata ya kuziumba mbingu na ardhi na kabla ya kuumba kila kitu.
Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipokuwa akiifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, hakika cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kalamu. Thumma qala lahu uktub, kisha akaiambia ile kalamu andika. Fajara fi tilka saa, yakatendeka au yakapita katika saa ile ile, bima huwa kainu ila yaumi alqiyama, mambo ambayo yatatendeka katika ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipokuwa akiifanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitiririsha hadithi nyingine ya Mtume akasema, inna Allaha ta'ala khalaqa lawhan mahfudha, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliumba lauhi mahfudh. Na lauhi mahfudh inapatikana katika uwingu wa saba, ni ubao maalumu, na kwenye ubao huo kumeandikwa hukumu zote za walimwengu. Aliuumba ubao huu min durrati baidha, kutokana na madini ya duri meupe. Qalamuhu nuru, kalamu iliyotumika kuandika kwenye ubao ule ni nuru. Wa kitabatuhu nur, lakini pia wino wake ni nuru. Yandhuru Allahu ta'ala fiha kulla yaumin, anatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ubao ule kila siku 360 nadhara, mara 360. Yani kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala yandhuru fiha 360 nadhara, anatazama katika ubao ule mara 360. Likulli nadharatin, kila mtazamo mmoja anapotazama Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakhluqu, anaumba, wa yuhyi, na anahuisha, wa yumitu, na anafisha, wa yarzuqu, na anagawa riziki, wa yu'izzu, na anapandisha vyeo watu, wa yudhillu, na wapo anaowashusha vyeo watu, wa yafalu ma yashau, na anafanya anayoyataka. Hiyo ni kwa mtazamo mmoja tu. Sasa niambie, kwa mitazamo 360 amewapa uhai viumbe wangapi? Amewaumba viumbe wangapi? Amewafisha viumbe wangapi? Kawagawia riziki viumbe wangapi? Amewapandisha vyeo wangapi? Na amewashusha vyeo wangapi? Na amefanya ayatakayo mangapi? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mitazamo 360 alipotazama akagundua kwamba Rais John Pombe Magufuli muda wake wa kuishi hapa duniani umekwisha, ikakabidhiwa roho yake. Na kwa sababu katiba ya nchi inasema akifa rais anayeshika ni makamu wa rais, jicho la Allah likamtazama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba yeye ndio anafaa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliandika katika lauhi mahfudhi kabla an yuqaddira maqadira, kabla an yakhluqa samawati wal ardi wa kabla an yakhluqa kulla shay'in, kabla ya kuumba mbingu na ardhi na kabla ya kuumba kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amepanga hivyo. Kwa hiyo unapotaka kuhamanika na kuvuruga amani ya nchi, unataka kupingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunaambiwa ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anafanya lile analolitaka. Siku zote la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa linapita. Kwa ndugu zangu katika imani, maana ya Uislamu ni amani. Sisi ndio tunatakiwa tuwe wa mwanzo kuienzi amani, tutoke kwa amani na utulivu kwa ajili ya kwenda kupiga kura, na tusiwe ndio wa kwanza tunatukanwa katika mitandao ya kijamii. Utaona katika comment wanazo comment watu kwamba wewe na wewe ni chawa, tunaitwa machawa. Kuna wengine wanasema huyo tayari kishapewa bahasha. Wallahi ma al-asafi shadidi, kinachonihuzunisha sana, yani mimi pamoja na umri wangu huu nisijue faida ya amani mpaka nipewe bahasha. Hatuoni mifano katika nchi za jirani.
Na wao pia walikuwa wanadai haki hivyo hivyo, lakini kwa sababu waliidai haki katika mazingira ambayo hayakubaliki, leo hii wanajuta. Tazameni ambayo yanajiri Kongo. Kongo nao walikuwa wanadai kwamba wanadai haki, lakini leo sio mahala salama pa kuishi. Tazameni mambo yanayojiri Sudani, nao pia madai yao ilikuwa ni kudai haki, lakini kwa sababu waliidai katika mazingira ambayo si rafiki, leo Sudani si mahala salama pa kuishi. Lakini mifano ya karibu tunayo hapa Kenya, walipojaribu kuandamana, madai yao pia wanadai haki. Wallahi, maduka ya watu yalivamiwa, bidhaa za watu zikaporwa. Na ndiyo maana Imamu Ahmad ibn Hanbal alipofuatwa na kikundi wakati wake kwa madai watoke waandamane dhidi ya mtawala, Imamu Ahmad ibn Hanbal aliwaambia, subhanallah, addimaa addimaa, jamani, msifanye hivyo, mutasababisha umwagikaji wa damu. Fa inni la ara dhalika wala amuru bihi, hakika mimi siliafiki hilo mnalotaka kulifanya na wala siliamrishi, siliamrishi kabisa. Akawaambia, mnataka kuleta fitna, mnataka kusababisha umwagikaji wa damu. Hilo mnalotaka kulifanya nyinyi, tustabahu lamwalu, mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma, watu watajihalalishia kuchukua mali. Watuntahaku lmaharimu, na mambo ya haramu yatafanywa. Tunaona leo inapotokea vita, kina mama wanaathirika, wanabakwa hovyo, watoto wadogo wanabakwa. Watusfaku fiha dimau, na damu zitamwagwa. Kuna namna ya kuidai haki. Akawazuia Imamu Ahmad ibn Hanbal, wakamwambia, wewe unaogopea fitna, kwani sasa hivi hatuko kwenye fitna? Ni kama vile hii leo tu watu wanazungumza, mbona tuko kwenye fitna, watu wanatekwa, kuna mambo kadha wa kadha yanajitokeza. Na ndivyo alivyoulizwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, je, sisi hatuko kwenye fitna? Akawaambia, wa in kana innama hiya fitnatun khassa, hata kama tuko kwenye fitna, hakika fitna ya sasa ni ya baadhi tu ya watu. Fa idha waqa'at saifu ammat alfitna, lakini silaha itakapoanza kufanya kazi, fitna itawaenea watu wote. Sasa leo nyinyi mnalalamika kwamba amani, nchi haina amani, watu wanatekwa, lakini vita vitakapoanza, fitna hii itawaenea watu wote. Haitomchagua Muislamu au Mkristu, haitomchagua mtoto mdogo au mtu mzima, haichagui tajiri asiyekuwa tajiri, wazee kwa vijana, fitna itawaenea watu wote. Kwa hiyo Imamu Ahmad akawaziwia wasifanye hivyo. Na sisi Waislamu mafundisho yetu hatujafundishwa kutafuta haki kwa kuandamana. Hayo sio mafundisho ya Qur'ani. Na ndio maana hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha ukitoka unaandamana kwa ajili ya mtawala, wewe ukifa umekufa kifo cha kijahilia, na huenda ikawa mafikio yako ni katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo tunalalamikiwa sana sisi tunaohamasisha amani, kwa nini hatuzungumzii haki? Sisi Waislamu tunafundishwa tuangalie lipi la kutanguliza na lipi la kuchelewesha. Mambo yote haya ni muhimu, haki ni muhimu, amani ni muhimu, lakini nini kinachotakiwa kitangulie kwanza? Kinachotangulia kwanza ni amani. Huwezi kuidai haki katika mazingira ya vurugu, huwezi kuidai haki katika mazingira ya fujo, huwezi kuidai haki katika mazingira ya vita. Tukisoma historia ya kuuliwa Saidina Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, alipouawa Saidina Uthmani alikwenda kupewa bai'a Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakini kuna baadhi ya masahaba walijizuia kumpa bai'a, wakadai kwamba hatuwezi kukupa kiapo chetu cha utii mpaka utakaposimamia zoezi la kulipiza kisasi kwa wale waliomuua Saidina Uthman. Majibu ya Saidina Ali yalikuwaje? Aliwaambia, hatuwezi kuwatafuta waliomuua Saidina Uthmani ili tuwalipizie kisasi, na hali ya kuwa hapa Madina kuna vurugu, kuna fujo, mpaka tuirejeshe hali ya amani kwanza, amani na utulivu upatikane, ndio tuwatafute wale waliomuua Saidina Uthmani Tuweze kuwapitishia kisasi. Hawa walikuwa wanatafuta haki ya kuuliwa Saidina Uthman ibn Affan, lakini Saidina Ali akawaambia, munaitafutaje haki katika hali ya vurugu? Haki inatafutwa katika hali ya amani. Huwezi kuitafuta haki katika mazingira ya fujo. Tunayo mifano hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Alipokuwa mtawala ni Rais John Pombe Magufuli, mikutano ya kisiasa ilizuiliwa na hakuna aliyekohoa, na kuna baadhi ya watu walimiminiwa risasi wakakimbia nchi, wengi tu, na kuna wengine wakawekwa ndani na zikawepo kesi karibia 400. Hatukumuona hata mmoja anakuja anaandamana anasema anatafuta haki. Kwa nini hakuyafanya hayo? Kwa sababu huwezi kuitafuta haki katika amani ya hofu, katika wakati wa hofu. Huwezi kuitafuta haki katika mazingira ya wasiwasi. Lazima amani kwanza irejee, ndio unaweza kuitafuta haki. Lakini alipoingia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akawahakikishia amani, wakarejea nchini, wakatafuta haki ya kufanya mikutano ya kisiasa wakapewa, wakatafuta haki ya zile kesi 400 zilizoko mahakamani zifutwe, zikafutwa. Lakini pia wakatafuta haki ya wale walioko ndani watolewe, wakatolewa. Wakafanya mikutano ya kisiasa na wengine wakawa wanamtukana. Wamepata haki kwa sababu wameitafuta katika mazingira ya amani. Kwa tunapoyasema haya, wenzetu wanatuelewa vibaya, lakini wallahi linaposhuka balaa katika nchi haliwezi kumwacha mwema wala muovu. Tunaambiwa idha nazala albala'u la yatruku barran wala fajira, linaposhuka balaa halimwachi mwema wala muovu. Ndio maana sisi tunasimama katika mimbari hizi na kuhamasisha amani, kusisitiza amani, kufundisha amani ili nchi yetu iweze kuendelea kuwa na amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoikhariji Imamu Bukhari, na hadithi hii inapatikana katika Riyadhu Salihin, anasema mathalul qaimi fi hududillahi walwaqi'i fiha, mfano wa yule mtu ambaye amesimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye ametumbukia katika mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema kamathali qaumin, ni kama vile mfano wa watu istahamu ala safina, walioingia kwenye jahazi kwa ajili ya kusafiri, kisha kura ikapigwa, baadhi yao kura ikawaangukia wakae juu ya safina, na wengine kura ikawaangukia wakae chini underground. Sasa anasema wakana alladhina fi asfaliha, ikawa wale waliokaa chini, idha staqau min alma, wanapotaka kunywa maji, maru ala man fawqahum, wanakwenda mpaka kwa wale waliokaa juu, ndio wanakwenda kuyapata maji kule. Wakaona kwamba sisi tunapata tabu sana, na sio kupata tabu tu, tunawakera wale wenzetu. Faqalu, wakasema lau anna kharakna fi nasibina kharkan, kwa nini tusitoboe sehemu yetu hii ya chini tundu? Walam nuudhi man fawqana, tukitoboa tutayapata maji kwa urahisi na hatutowakera wale waliokaa juu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in tarakuhum wama aradu, ikiwa walioko juu watawaacha hawa walioko chini wafanye yale wanayoyataka, halaku jamia, watahiliki wote. Sio walioko chini tu, hata wale walioko juu nao pia watahiliki, wataangamia kwa sababu wamewaacha. Wa in akhadhu ala aidihim, ikiwa watawazuia, najau wa najau jamia, wataokoka walioko juu na hawa pia walioko chini itakuwa ni sababu ya kuokoka pia. Ndivyo ilivyo katika kipindi hiki tulicho nacho. Tukisema shauri yao bana, waache waandamane, yakitokea machafuko wao wataangamia, na sisi ambao hatukusimama kusema pia tutaangamia. Na ndio maana mfululizo wa hutuba zetu, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi, lazima tuzungumzie amani. Wale wanaotaka kutuita sisi ni machawa, wanaotuite, kwa sababu tunajua kile tunachokihangaikia. Na wale ambao wanatuita sisi tumepewa bahasha, acha watuite. Leo hii amani ikivurugika, sisi wasoma dua, nani atakayekuja kusomewa dua?
Mabomu yanarindima, risasi zinaunguruma, nani atatoka nyumbani kwake aje kusomewa dua? Kwa hiyo tunajua faida ya amani na tunajua madhila ya kutoweka amani katika miji, na hasa ukizingatia tunaona katika miji ya wenzetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tarehe 29 ifike kwa salama na tutoke kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Qala Allahu tabaraka ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya azizu ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi 'ala tamami wal kamal wa aqimi salata inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.